Shalom mwana wa Mungu, kwa majina anaitwa Apostle Joshua Nindi wa Jesus Christ Miracle City. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Mungu ametupa neema na kibali cha kukutana leo mahali hapo ambapo unanitazama, mahali popote ulipo, iwe unanifuatilia YouTube au Instagram au Facebook, wacha Mungu akazidi kukubariki na ukapate kitu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Okay, leo niko mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe jambo moja la muhimu sana na la msingi sana. Mungu ameturidhia kuingia mwaka 2022. Ni mwaka ambao una mambo mengi sana. Najua watu ambao ni watu wa rohoni watakuwa wanaweza wakanielewa. Huu mwaka tunamhitaji sana Mungu kuweza kupita salama, lakini ninajua neema ya Mungu kwa sababu iko pamoja nasi, tutafika salama, tutamaliza salama tukiwa na ushindi. Maana yake tumaini letu sisi ni kwa Kristo. Leo naenda kuzungumza ujumbe mmoja muhimu sana. Ukifungua kitabu cha Luka 19:29 anasema, ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi. Alituma wawili katika wale wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi walikuwepo wengi, lakini Yesu alituma wawili, na kuna mahali alikuwa anawatuma, na ni kawaida ya Yesu kuwatuma wawili. Ukisoma hata Luka 10:1 utakutana na habari kuwa kulikuwa kuna wanafunzi wengi zaidi ya 70, lakini Yesu anatuma wawili wawili. Kwa hiyo kuna siri katika kutuma wawili wawili. Ndio maana hata Yesu alipoondoka akasema siwaachi yatima. Aliposema hatuachi yatima hakumaanisha kama kundi, alimaanisha kama mtu, hamwachi peke yake kama yatima, anamletea msaidizi. Maanake msaidizi anakuja kuwa mtu wa pili ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye anakusaidia kwenda pale ambapo unatakiwa kwenda. Lakini Luka ile 19:29 naenda kusoma 30, anasema akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, maana kilikuwa jirani, na mtakapoingia ndani mtaona mwana-punda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado, mfungueni mkamlete hapa. Yesu anawatuma wanafunzi wawili, na Yesu alikuwa na uhitaji wa mwana-punda. Ujumbe nitakaozungumza sasa hivi unasema mwana-punda. Sema mwana-punda. Mwana-punda kuna mahali ambapo amefungiwa, na ukisoma hii habari unakuta kuwa Yesu anawatuma wanafunzi, na wanafunzi hawajui wanapoenda, lakini wanajua huo mji wanaoenda, lakini hawajui wanapokwenda. Anawatuma wawili na hawatumi kwa muhusika, anawatuma waende kwa punda, maanake punda ndo anahitajika. Na walipotoka hapo wakaenda wakamkuta punda amefungiwa mahali ambapo Yesu aliwaelekeza. Walipofika wakawa wanamfungua yule mwana-punda, na walipokuwa wanamfungua mwana-punda, mwenye punda akawauliza, mnampeleka wapi? Kwa lugha nyingine, walienda kufanya kitu ambacho hata mwenye punda hana taarifa nacho. Kwa tafsiri ya kawaida ya sasa tunaweza kusema alikwenda kuiba, lakini Yesu akawaambia, akiwauliza mwenye punda huyo, mwambie Bwana anamuhitaji. Oh, rabasata labakoria. Bwana anamuhitaji. Unajua kuna changamoto moja saizi tunayo katika kanisa. Kanisa linapitia changamoto ya watendakazi kwa sababu asilimia kubwa sana ya watendakazi wameshapandwa. Yesu anaagiza mwana-punda ambaye hajapandwa, hana experience ya kupandwa, hajawahi kupandwa. Yesu ndo anamtaka aje ampande, manake ambebe Yesu ampeleke pale ambapo anatakiwa kwenda. Wengi ambao wamepandwa, wengi ambao wana experience, kuna watu wao wanasema wana uzoefu wa kutembea na Yesu, hawa ndio wanakuwa wasumbufu ndani ya kanisa. Lakini Yesu anaagiza mwanapunda ambaye hajawahi kupandwa ili sasa awe mpya kwenye ile njia, ile njia ambayo anaendea Kristo. Maana yake huyu mwanapunda naye awe katika namna ya kujifunza. Ndio maana kutembea na Kristo, kutembea na Mungu kwa mwamini ni kujifunza kila iitwapo leo. Maanake kama kuna kitu unajua, maanake kuna kitu ambacho hujui. Lakini mwanapunda ambaye hajawahi kupandwa, hajawahi kupita kwenye ile njia, maanake kwa lugha nyingine hata akiwa anapita anaanza kujifunza namna ya kupita. Na Mungu anachotaka kwenye maisha yetu ni kila iitwapo leo tuweze kujifunza. Okay, wameenda kumfungua mwanapunda, alafu mwenye punda wake Anauliza mnampeleka wapi? Alafu wanafunzi wake wanapeleka jibu kama ambalo walipewa na Yesu. Maana yake popote tunapokwenda kwa ajili ya kuchukua mwanapunda ambaye hakuwahi kufunguliwa, lazima jibu lako lifanane na Yesu. Jibu lako liwe jibu la Yesu, ndipo matokeo yanatokea. Mwanadamu alivyoumbwa hakuumbwa kufanya mambo ambayo watu wengine wameyafanya. Haleluya! Mwanadamu yoyote aliyeumbwa na Mungu kwa sura na mfano wa Mungu hakuletwa duniani kufanya mambo ambayo watu wengine wameyafanya. Maanake kwa kila mtu kuna kitu kipya, kama ambavyo wewe haufanani na mtu yoyote hapa duniani katika ulimwengu huu, wewe peke yako uwe na uhakika kuna mambo ya peke yako unatakiwa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya peke yako hayajawahi kufanywa. Yesu anahitaji mwanapunda ambaye hakuwahi kupandwa. Ninakwambia ndani yako inawezekana kabisa kuna utumishi ambao hujawahi kutokea kabisa hapa duniani. Inawezekana ndani yako kuna biashara kubwa sana ambayo haijawahi kufanywa na mtu yote hapa duniani, kwa sababu biashara yote ambayo unaona kuna watu wamefanya, kuna watu walizianzisha. Maana yake walitoa kitu kipya. Maana kuna wengine wanatembea kwenye kile ambacho amekitoa ndani yake. Kwa lugha nyingine, jitahidi kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanywa. Nikatoa mfano nikasema, wengi wanaosumbua katika makanisa, wengi wanaosumbua katika eneo la kimungu, wengi wanaosumbua kwenye kazi ya Mungu ni wale wenye experience ya kupandwa, ni wale ambao wanasema tumeokoka miaka mingi sana, ni wale wanaosema wanamjua Mungu miaka mingi sana. Lakini Yesu anayetaka kumtumia katika majira haya na mwaka huu 2022, mwaka wa uamsho, anataka ambaye ana experience ili ampe experience yake yeye Kristo, ili atembee na Kristo. Huwezi kutembea na Kristo kama una uzoefu wako, una experience yako, hauwezi kutembea na Kristo. Ndipo anaposema akili ya mwanadamu inapoishia, ya kwake inapoanza. Anasema upumbavu wa Mungu ni hekima kwa mwanadamu. Maanake kuna wakati lazima level yako ife, alafu ije level ya kimungu. Ndipo anaposema sio mimi ninaishi bali Kristo ndani yangu. Unapokataa sio wewe unaishi bali Kristo ndani yako, maana yake unazungumza habari ya wewe, uzoefu wako wote, ile experience yako yote umeweka pembeni, alafu umemruhusu Kristo aweze kutokea na kutenda sawa sawa na anavyotaka. Wanafunzi hawakwenda kwa sababu wao wanaenda, walienda kwa sababu Kristo amewatuma na amewapa neno la kuwatetea. Na kwa lugha nyingine, tunapokwenda kusababisha wengine wamjue Kristo, tunaenda kufungua mwanapunda. Tunapoenda kuwahubiria watu Injili, tunaenda kufungua wanapunda, lakini tunawafungua sio kwa ajili ya matumizi yetu. Haleluya, robo sata ya mando. Tunawafungua sio kwa ajili ya faida yetu, tunawafungua kwa ajili ya faida ya ufalme. Tunawafungua kwa ajili ya faida ya Kristo. Tunawafungua ili waje kwa Kristo. Watu waleti kwenye maisha yetu, hata wachungaji, wainjilisti, manabii, mitume, wote hatusemi tunawaita na kuwaleta kwa ajili yetu, tunawafungua kule waje kwa ajili ya Kristo. Kukiwa kuna mtazamo huo katika kanisa, maana yake kutaleta uwanja mpana wa hawa tunaowaleta kwa Kristo, Kristo aweze kuwapanda, aingie ndani yao, alafu ampeleke Kristo pale ambapo anatakiwa kumpeleka. Leo kuna tatizo kubwa sana, wanapofunguliwa, wanapokuja kwa Kristo, alafu Kristo anaingia ndani yao, alafu Kristo anataka kwenda mahali, kunakuwa kuna tatizo ndani ya kanisa kuwazuia wasimpeleke Kristo wanapotakiwa kumpeleka Kristo. Na ndio maana Yesu alihitaji mwanapunda ambaye hajawahi kupandwa, ili akija asiwe na uzoefu wowote. Yamkini akawa anaijua ile njia ikawa na makolongo, mashimo sana, akaanza kutembea sawasawa na ile njia. Oribasata labakoria. Sasa huyu mpya anaanza kutembea, kila hatua anaiona mpya, kila hatua anaiona mpya. Ndio maana tunaamini katika Kristo, kila itwapo leo tunaona ni siku mpya, kuna jambo jipya linatendeka kwenye maisha yetu. Hata kiwango cha kukua kwetu tunaona ni kipya kila itwapo leo. Kama utazamii jambo jipya, hauwezi kukua na kutoka kwenye nafasi yako. Unaweza ukawa unapitia mazingira magumu sana, lakini kama utazamii jambo jipya, hakuna eneo ambalo utakuwa unaenda. Unaweza upo kwenye ndoa ambayo umeshakata tamaa, lakini kukata tamaa kwako hakubadilisha hayo mazingira.
Mungu anataka uanze kuwaza jambo jipya, ndipo jambo jipya litokee, uende pale unapotakiwa kwenda. Hauwezi kwenda popote unapotakiwa kwenda nje ya jambo jipya. Ukisoma Isaya 9 utakutana na kitu kimoja cha muhimu sana, nadhani mstari wa 29, kitu kama hicho. Utakutana na eneo ambalo linazungumza habari ya kinywa na mdomo. Uovu upo kwenye kinywa, alafu Mungu anakuja kuondoa uovu kwenye kinywa. Maanake kwenye kinywa cha mtu ndiko kuna hatima ya mtu. Maanake pamoja na chochote unachopitia, nini unachotamka. Wanafunzi wanatumwa katika mazingira ambayo ni magumu. Huwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu ukachukua kitu cha mtu kwa mamlaka ipi na wakujui. Wanafunzi wameenda, lakini walikuwa wanaenda na neno. Oribasata labakota. Walikuwa wanaenda na neno ambalo wamepewa. Hilo neno ndilo ambalo litabadilisha maisha yako. Mungu anapoleta neno kwenye maisha yako, maana yake ameleta neno libadilishe maisha yako, neno lifungue maisha yako, neno likutoe hapo ulipo na kwenda eneo ambalo unatakiwa kwenda. Ndio maana walimpa neno ambalo wamepewa na Yesu kuwa Bwana anamhitaji. Ninakwambia wapo watu wengi sana mtaani kwako, wapo watu wengi sana kazini unapofanya kazi, wapo watu wengi sana kwenye kila eneo kwenye maisha yako. Mungu amekuweka hapo kwa kusudi uweze kuwafungua waje wambebe Kristo na kuna mahali wampeleke. Ukiwa wewe ni kizuizi cha watu kumpeleka Yesu ambapo anataka wampeleke, tatizo la kwanza inakuwa ni wewe. Haijalishi wewe ni mtumishi wa Mungu, haijalishi umeanza wakati gani, haijalishi una experience kama unavyosema wakati gani, kama hawaruhusu watu kumbeba Kristo na kumpeleka pale ambapo wanatakiwa kwenda, hilo ni tatizo. Ukisoma mstari wa 31 anasema, na kama mtu akiwauliza mbona mnamfungua, semeni hivi, Bwana anamhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda kumwambia mtu habari za Yesu kutoka kwenye mazingira ya dhambi kuja kwa Kristo, kuanzia hapo mazingira na adui hatokubali uweze kumtoa. Lakini yamkini ukakutana na vita na changamoto kwa ajili ya kusababisha yule aje kumbeba Kristo. Na kuambia mazingira yote unayokutana nayo, neno ni moja tu ndani yako. Neno ni moja tu ambalo litakupa ushindi, kuwa Bwana ana haja nawe. Inawezekana wewe unanisikiliza mahali popote ulipo, uelewi upo kwenye mazingira gani, uelewi nini unatakiwa kufanya mbele za Mungu, uelewi nini unatakiwa kufanya katika ufalme wa Mungu. Nina neno moja leo kwenye maisha yako. Bwana ana haja na wewe. Inawezekana akili yako, ufahamu wako, namna ya elimu ulionayo inakuzuia usifunguliwe mahali ulipofungwa. Maanake wale tunaoendea kuna mahali wamefungwa, lakini tunapowafungua yule aliyowafunga huwa hawi tayari aweze kuwaachia waje kumtumikia nani? Kristo. Maana yake sasa ni majira, na huu mwaka 2022 ni majira ya watu kufunguliwa na kuja kumbeba Kristo na wakampeleke pale ambapo anatakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwenye nyakati za mwisho na kila siku tunakutana tunasema tupo kwenye nyakati za mwisho, lakini okay, hatuishi kusema ni nyakati za mwisho. Inabidi tuzungumze nini tunafanya kwa ajili ya roho nyingi na nafsi nyingi ambazo hazijamjua Kristo kwenye huu wakati wa mwisho. So kama wakati wa mwisho kuna watu wanatakiwa kumjua Kristo, maana yake ni jukumu langu mimi na wewe kusababisha tunakwenda kufungua wale wanapunda waje wambebe Kristo, waende kusababisha na wengine wakawafungue na wengine kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Nawapenda sana na Mungu akubariki mahali popote ulipo, katika ufahamu wako, katika akili yako. Jua Mungu amekuamini mahali popote ulipo, amekupa jukumu la kuwafungulia waliofungwa waje kumbeba Kristo, wampeleke pale ambapo anatakiwa kwenda. Inawezekana anatakiwa kwenda nje ya nchi, inawezekana anatakiwa kwenda mikoani, inawezekana anatakiwa kwenda mahali popote anapotakiwa kwenda. Wewe uwe sehemu ya kusababisha Kristo anaenda pale anapotakiwa kwenda. Ninaomba kwa ajili yako sahihi. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya huyu ambaye ananifuatilia mahali popote alipo. Ninaruhusu nguvu zako na baraka zako kwenye maisha yake, lakini zaidi ya yote Bwana, ninaruhusu neema yako na nguvu yako, akajue nini anatakiwa kufanya mahali popote ambapo Bwana umemweka. Wacha akafanye mapenzi yako, akawafungue waliofungwa na wakaje kukutumikia wewe kwa ajili ya utukufu wako.